Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Wameendelea kumwataki, wameendelea kumwandama kulingana na vitu ambavyo vinaonekana kwa kasi kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Nimetoka kuwaletea habari ya kwamba watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na shape kubwa sana, kafanya surgery. Juma Lokole akasema kwamba itakuwa kaenda Uturuki au kapewa namba na rafiki yake Hamisa Mobetto ili aende kufanya surgery, vitu kama vile umeona. Kila mtu anaongea la kwake, by the way, kila mtu anaongea la kwake. Sasa Team Zari walikuja kuposti picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Tanasha Donna Oketch kabla ya kufanya hayo ya kufanya surgery au kuongeza mafuta, sijui wengine wanasema kuongeza mafuta na kuwa na shape kama lile. Alikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa shape yake kwa sio halijakaa, yani halipo kwenye mpangilio mzuri, lakini sasa hivi kwa sababu katengeneza kitu kama kile, ndo maana kabadilika kawa vile mzuri, ila sio la kwake OG kafanya surgery kaongeza mafuta vitu kama vile, wengine wanasema filter, wengine editing, vitu kama vile. Sasa Team Zari hawajaridhika, wakataka kujua hivi ni nini hasa, mbona kabadilika, anazidi kuwa mzuri Tanasha Donna Oketch, anataka kumzidi mpaka bosi wetu. Kwa nini awe mzuri kama bosi wetu? Kwa nini anataka kumzidi bosi wetu Zari the Boss Lady? Team Zari wakaendelea kutafuta, wakaja wakaposti picha ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch aliwahi kuonekana siku moja, ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana, alikuwa live, alikuwa anafanyiwa inaitwa skin growing. Skin growing maana yake anang'alisha ngozi yake, mwili wake mpaka na nywele unakuwa vizuri, kwa sababu kile kitu ambacho hayo vitu ambavyo unavyoviwekea ina ambayo inaitwa yenyewe inaitwa Vital Glow, Vital Glow 6, inaitwa Vital Glow 4. Unaona alikuwa anafanyia vitu kama vile hiyo, naambiwa kwamba hiyo Vital Glow inakuwa ime contain dose of the master inaitwa antioxidant, alafu yenyewe pia ina vitamin C, inakusaidia helping your skin detox and grow, yani inasaidia ngozi yako inakuwa soft, inakuwa inang'ara, yenye kuvutia, alafu inasafisha vital organs, zile organ muhimu. Vital organs tunaweza kuongelea ni kama vile moyo, vitu kama vile. Alafu kazi yake pia hiyo ambacho alichokuwa anawekewa Tanasha Donna Oketch, ina improve appearance of your skin, hair and nails, kwamba na makucha. Yani yenyewe kazi yake hiyo ambayo alikuwa anawekewa Tanasha Donna Oketch ina improve nywele zako zinakuwa safi, ngozi yako pia na makucha yako yanakuwa ya kung'ara. Hiyo ndo kazi ya hiyo ambayo inaitwa Vital Glow 4, Vital Glow 4. Hiyo ndo kazi yake. Kazi ni kung'arisha, kuimprove appearance of your skin, hair and nails. Pia inasafisha vital organs, zile organs zako muhimu, mambo ya figo nini vitu kama vile. Sasa timu zao sema he, kumbe na yeye anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady, anaona kwamba atazidiwa, kwa hiyo naye akabidi aende kwenda kufanya hicho kitu ili aweze kupendeza kama Zari the Boss Lady. Lakini Zari sio kama ndo peke yake anafanya hivyo vitu, kwa sababu hata Zari mwenyewe by the way unakuta kuna watu ambao waliwaona wanafanya kile kitu. Sidhani kama alizaliwa anajua kwamba kuna hicho kitu kinaitwa mambo ya Vital Glow, mara si mambo ya nini nini, ya kusafisha mara vital organs kama moyo, mara figo, vitu kama vile. Kwa hiyo Zari mwenyewe huenda alipata sehemu, ndio maana hadi wataalamu wapo wa hizo kazi. Kwa hiyo wale wataalamu wenyewe pia walienda labda kusomea kwamba kuna hii ukifanya hiki na hiki unakuwa hivi na hivi. Lakini timu Zari wenyewe wanaamini kwamba kila kitu kinachofanyika kwa mtu mwingine, hasa hasa mtu ambaye ameshawahi kupita kwa Diamond Platnumz, wanahisi kama vile amemwiga Zari the Boss Lady, lakini sio hivyo. Kila mtu anajua vitu kama hivyo, ndio maana wanafanya. Wakaja kusema kwamba nani hataki awe kama Zari, nani hataki kama Zari maskini du, kwa wana force wafanane kama Zari the Boss Lady. Tunasema kwamba hivi hawa wadada wanatafuta nini, lakini wapendeze leo, kesho ndo watajua hawajui. Kwamba hivi hawa dada wanatafuta nini, lakini wapendeze leo, kesho ndo watajua hawajui. Huyu Zari Nation akamjibu kwamba halafu wanajiita watoto wadogo kutwa kuhangaika kujitengeneza miili yao. Wasema kwamba hapo alikuwa anafanya nini jamani? Da, mbona sielewi. Wasema kwamba alikuwa anafanya bleach ngozi, sijui ndo nini. Anasema kwamba an empty Zari wana base the past Tanasha soon to be haya bana. Anasema kwamba ulikuwa unasema eti ni filter, hicho sasa ndio alichokifanya. Of course filter pia anaifanya, lakini anatengeneza hivi mwili wake uweze kung'ara, uweze kuwa hivyo. Ndio maana Hadi shape imeongezeka. Wanasema kwamba nobody want to look like an old Zari, kwamba hakuna yeyote anayetaka kufanana na huyo mzee Zari the Boss Lady. Naona huyo anaitwa Purity Humphrey ni mwanaume lakini anaingilia mambo haya ya kina Zari, ya kina Tanasha Hamisa Mobetto, anakuja kumwambia kwamba hakuna anayetaka kufanana na huyo bibi kizee Zari the Boss Lady. Baada ya kusema hivyo, Team Zari wako macho. Team Zari wakasema wewe hutujui, umetufuata kwenye peji yetu, alafu mwanaume mzima unatuambia maneno kama haya, una akili kweli? Unatujua kweli? Of course wamemwandama sana, wamemwattack, lakini jamaa yuko vizuri naye anajibizana nao, hataki kupoa. Huyu hapa akaja kumwambia kwamba baada ya kusema kwamba hakuna anayetaka kuwa kama huyo bibi kizee Zari, wanasema kwamba look for money and repair that old face of yours, kwamba tafuta pesa na utengeneze uso wako wa kizee. Wanasema kwamba say miserable grandmother. Wanasema kwamba wewe nimekuangalia nimecheka, hebu jitahidi kupunguza hiyo mititi kwanza, mpuzi mkubwa wewe. Wanasema kwamba sura jamani, watu wanatukana Team Zari wana hasira. Wanasema kwamba na hiyo sura sasa yako ngumu kama maisha ya Tanasha, umejipeleka mpaka huku, hamna matusi ingine kwa Zari except old. Tafuteni hela nyie, acheni wivu na majungu. Huyo anasema kwamba hey, kumekucha. Akaja kwa jibu kwamba hivi we sura mbaya kama vile ulizaliwa. Jamani wanatukanana hapa, sio vizuri. Huyo akaja kusema kwamba Zari mama lao, Zari ni kiboko, wanamuiga na hawataweza. Wanasema kwamba haha, sasa huo eti baba yes ni mzungu eti wanasema haha, sasa huo ati baba yake ni mzungu. Sasa mzungu kiaje? Sio sema Tanasha babake ni mzungu, kwa hiyo mzungu tena anajichubua na yeye. Jamani, kwani hapo amesema jichubua? Anaweka ngozi yake kuwa soft, kuwa laini, ya kung'ara, nywele zake ziwe vizuri, na alafu makucha yake pia yawe mazuri, unajua zile kwa sababu wanawake, wanaume sisi watu tunaangalia, tunamwangalia ana vidole vizuri, ana ngozi nzuri, kwa soft, yuko hivi na hivi, ndio tunasema wow, she's beautiful, okay? Wanasema kwamba si ni mzungu jamani, wanasema kwamba she's young and beautiful. The problem with that she's not like Arthur who exchange men like clothes. Wanasema kwamba Tanasha ni beautiful jamani. Wanasema kwamba wanatafuta mauo iweze kumlingishia Baba T. Wanasema kwamba ila huyu dada si ni mzungu jamani, hasa mbona anafanya hayo yote ya nini jamani? Wanasema kwamba wazungu wenyewe hawaruhusiwi kufanya vitu kama hivyo. Wanasema kwamba wanapambana sana lakini hawataweza. Wanasema kwamba jamani, mmeona sura ya Purity Humphrey, ana sura mbaya, utafikiri ana miaka 48 chai, hata house girl hafai kabisa kwa Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Chibu ataua watu hawa jamani, wanajitahidi kila kukicha waweze kuonekana bado ma young and beautiful. Huyu anasema kwamba yani hii ndo kwamba yani hili ndo libaya kweli, halina sura, shape kabati na hayo manywele kama jini mzee, kitu Zari bwana ni mrembo. Jamani, watu timu Zari wana mambo. Hizo ni comments za watu kwenda kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kupostiwa na timu Zari, wakaanza kumjadili kwamba anajitahidi sana afananie na Zari the Boss Lady, ndio maana anaenda kufanya maskini growing ili kuweza kuweka mara kuweka ngozi yake iwe soft, nywele, makucha, vitu kama vile. Kwa hiyo ndo hivyo. Wewe una maoni gani? Uweke comment yako sisi tunapita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.